2019 tunawaambia kabisa CCM tutapiga kampeni ya nguvu, na popote ambayo atapita mgombea wa Chadema na atakubalika, tutajitangaza wenyewe, na atakayethubutu kwenda kinyume na hilo tutakula naye sahani moja sisi na yeye. Hatuhitaji tena kutangazwa na wao. Kwa hiyo sasa lazima tuwe kitu kimoja, lazima tuungane sote, tuwe nguvu moja. Ukisema people's power, hii ni kauli ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameiridhia. Mwenyezi Mungu anasema kama nyinyi ni wanyonge, ni maskini, mko dhaifu, mko wengi, na hawa wanakutawaleni wana silaha, basi je, maskini nyote unganeni, kweni kitu kimoja. Mkesha kuwa hivyo, Mwenyezi Mungu naye atatia baraka zake. Ndio maana tukisema people's power, maana nini? Nguvu ya umma. Umma ni upi? Ni sisi hapa. Kwa hivyo naomba tuungane sote ili tuweze kuondoa CCM. Asanteni sana. Wacha tumlete kiongozi wetu Makamanda Peoples. Shukrani na kushukuruni sana. Sasa nataka nimlete kipenzi chenu, kipenzi cha Watanzania wote, makamu wetu wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu. Karibu sana. Wananchi wa Shelui wana hamu sana kukusikiliza. Karibu mheshimiwa.
Asante. Sasa ndugu zangu wa Shelui, naomba kabla sijaanza tukubaliane namna ya mkao, manake na watazameni ninaowatazama na wengine wananitazama kwa kisogo na wengine wananitazama kwa upande huu na kwa upande huu. Sasa na mimi nataka niwaone wote, tutazamane, au sio? Sasa tunafanyaje? Tuna nani atakaye hama ili akae mahali ambapo tawaona wote? Waje huku. Ehe, na wahuku mnasemaje? Na wahuko mnasemaje? Sasa ni kweli huo utaratibu wa kukaa nyuma ya viongozi huo sio utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo nyie mliokaa nyuma huko, Kenyatta alikuwa anawauliza mnakaa nyuma mnataka nini? Nyie mnataka nyuma yetu mnataka nini nyie? Nawaombeni mlioko nyuma ya viongozi mje upande huu. Nataka nizungumze na watu nao waangalia. Sawa sawa. Kama na mapengo myaone, sawa? Sawa sawa. Na kama mmekaa vibaya niwaone vile vile. Lakini najua mmekaa vizuri. Nawashukuruni, tutaenda vizuri. Naomba mje upande huu. Njoni tu.
Jumbe, kwa nini tusimwambie ashuke tukavute nani nyuma
Na watoto mkae chini.
Kwa sababu pale hatuwezi kupata stendi pale.
Kaa nyuma kule mtaona vizuri kuliko
Tungesogeza hii nyuma kidogo.
Kwenye speaker pale utaona vizuri.
Ngoja na meza waiweke sawa sawa, manake nataka kuzungumza hapa.
Tunaweza tukaendelea. Na naombeni mniazime uvumilivu wenu kidogo, kwa sababu leo nataka niwazungumze mambo magumu kidogo. Sawa sawa? Mnivumilie. Kama nitazungumza vibaya, mnisamehe vile vile. Iko hivi, sisi watu wa mkoa wa Singida, sisi wa Singida, huu mkoa wetu unajulikana kwa mambo makubwa mawili kisiasa. Kisiasa, sawa sawa. Sisi tunajulikana kwa mambo makubwa mawili yanayohusiana na siasa za nchi hii, yanayohusiana na masuala ya utawala wa nchi hii. Jambo la kwanza, sisi wa Singida tunajulikana kwa umaskini wetu. Mnanielewa? Jambo la kwanza, tunajulikana kwa umaskini wetu. Sisi pamoja na Wadodoma ni miongoni mwa mikoa maskini zaidi kuliko mingine katika Tanzania hii. Unanielewa? Ukiangalia katika vigezo vyote vya kimaendeleo, iwe ni elimu, iwe ni maji, iwe ni afya, iwe ni miundombinu, iwe ni maendeleo ya kipato cha mtu mmoja mmoja, iwe ni chakula, sisi tuko mwishoni mwishoni, tuko mkiani. Tunajulikana kwa umaskini wetu. Sifa yetu kubwa katika nchi hii ya kubwa ni mkoa maskini pamoja na Dodoma. Hatuchekani sana na Wadodoma, sije ukasahau hili. Sifa yetu ya pili tunayojulikana nayo, nimesema nataka tuzungumze mambo magumu na watu wa kwetu, kwa sababu tusipozungumza mambo magumu hatutaondoka kwenye hizi sifa za aina hii. Sifa yetu ya pili, tunajulikana sisi kwa ujinga wetu. Nataka nirudie. Sifa yetu ya pili, tunajulikana kwa ujinga wetu. Ujinga wa namna gani? Kumbuka sisi ndio mojawapo ya mikoa maskini kuliko mingine ya nchi hii. Sisi ndiye katika mikoa miwili inayochagua CCM kuliko mkoa mwingine wowote. Sisi na Dodoma. Nilipoenda Dodoma mwezi uliopita, nilienda Mpwapwa na Kibakwe. CCM wa Dodoma wanawaita wananchi wa Dodoma mibuyu yao. Si mnafahamu mibuyu? Ile Wanyaturu wanaita miando. Nyie mnahitaji? Mnaenda hivyo hivyo eh? Miando huwa inamwagiliwa, huwa inapaliliwa eh? Ile ikitoa vile vinani mnaenda kuokota eh? Kwa wabunge wa Dodoma na masisiemu ya Dodoma yanawaita wananchi wa Dodoma miando yao. Huhitaji kuipalilia, huhitaji kuiwekea mbolea, huhitaji kufanyia chochote, ila utavuna.
Ikizaa mibuyu utavuna ubuyu. Sasa sijui sisi wanatuhitaji hawa ma CCM hawa kina Mwigulu hawa, sijui wanatuhitaji, lakini hatuna tofauti na Wadodoma. Usipopalilia, usipomwagilia, usipoweka mbolea, utavuna kura za CCM Singida. Usipowapa elimu watakupa kura tu. Ukiwachangisha mpaka wanabaki weupe, watakupa kura tu. Nasema uongo? Nasema uongo? Kama huo sio ujinga ni nini? Kama huo sio ujinga ni nini? Sisi wa Singida na Dodoma ni katika watu wanaokandamizwa kuliko wengine wote. Hapa kuna mnalima sana hapa, kuna mpunga sana hapa, unakosea? Na kuna alizeti kweli kweli, haunakosea? Eh? Kuna uchumi Shelui, haunakosea? Kuna uchumi sana hapa.
Na ziwa tunalo ziwa.
Kila siku asubuhi na ziwa na mna mifugo na nini, au sio? Kila siku asubuhi nyie mnaouza mafuta ya alizeti pale barabarani, watu wa halmashauri hawapitii kuchukua hela, hawapitii. Ukiweka nyanya chini au vitunguu au unauza karanga hivi barabarani kwa wapita njia kama mie, hawachukui hela yako? Hawachukui. Ukitoa mpunga ulikoutoa utaufikisha hapa kuja kukobolewa bila kukutana na geti la mazao mahali wakakunyang'anya kahela.
Ndio shida hiyo.
Nasema uongo? Ukiwa na mifugo, si mnafuga? Si mnafuga? Ng'ombe hamwachangii? Hapo bado yuko zizini, wala sio mgonjwa. Akiwa mgonjwa unalipia au hulipii ili atibiwe? Ukitaka kwenda kumuuza unalipia au hulipii? Ili upate kile kipande cha bwana mtendaji wa kijiji, unakinunua au unakipewa bure? Ukifika mnadani kule Usukumani wanaita unalipa makanyagio. Ushu, yani ng'ombe amegusa mnada wanakuacha hivi hivi. Ukimuuza wanakupa hela yote uliyoibiwa, wanakata, hautakosea. Ukimchinja utauza mnyama bure. Wewe ukinunua nyama ukatengeneza mshikaki utauza bure. Ukinunua ukapika na wali ili ulishawapita njia kama mimi, utauza wali bure, nyama, wali nyama. Makongoro utayauza bure, ngozi utauza bure. Kote kila mahali wanakusanya, kila mahali wanachukua. Wanazochukua ni za kwenu, ni za kwenu. Ukilima alizeti haifiki mashineni, wamechukua. Mahindi wanachukua, kila kitu wanachukua. Halafu unafikiria watakuletea huduma za afya. Simesikia hapa habari ya kituo cha afya cha hapa. Kuna huduma ya afya?
Hamna huduma.
Na barabara ndio hizo.
Waziri.
Eh? Na barabara ndio?
Waziri wa fedha.
Hapana, sio kwa waziri wa fedha, ni kwa wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Waziri wa fedha amejiweka pale, amejiweka ili awe waziri, sinabidi awe mbunge kwanza. Ili awe mbunge sinabidi apigiwe kura. Akitaka apigiwe kura anakuja na 500 500.
kama za yule baba, huyu baba mwenye shati jeupe hapo, fulana ndani si unaiona inafanana na za 2005 zile zimeandikwa chagua CCM, chagua Kikwete. Ya mwaka ujao itakuwa ina picha mama amefanya hivi au amefanya hivi au ina chagua Samia, chagua CCM. 1000, shilingi 1000 unapewa fulana na unaichukua kwa sababu wamekunyang'anya mapato yako yote, wamekupiga kwenye alizeti, wamekupiga kwenye mpunga, wamekupiga kwenye mtoto wa shule, wamekupiga kila mahali, umeishiwa. Wakikuletea 500 unaichukua kwa sababu huna kitu, wamekumaliza. Halafu wanakuambia tupigie kura, na unawapigia kura. Ukishawapigia kura, mwezi unaofuata mchango wa choo cha wanafunzi, mchango wa nyumba ya walimu, mchango wa madawati, mchango wa mlinzi, mchango wa lishe. Hakuna vitu kama hivyo huku eh? Na hiyo michango sio ya mia mia. Wewe ulipewa 500, michango inahesabika kwa maelfu. Mchango wa ng'ombe, wa mbuzi, wa punda, mchango wa pikipiki. Je, hamna bodaboda? Mnaachwa hivi hivi eh? Wajinga ndio, wajinga ndio waliwao. Watu maskini ndio wanaofanya bidii kubwa kuwaweka madarakani wale wanaowatia umaskini. Ndio habari ya Singida. Mnanielewa ndugu zangu?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Sasa nimesema tuzungumze haya mambo magumu kwa sababu kwanza ni ya kweli, au nasema uongo? Ni ya kweli, na pili yanatuumiza. Mimi najua hakuna hata mmoja wenu anayafurahia, hakuna. Kila mtu anaumia, uwe CCM uwe nini. Wakitaka hela hawaangalii fulana yako inasema chagua nani, wanataka hela. Na wasipoleta huduma, hawaleti huduma kwa waliowachagua, hawaleti huduma kwa CCM, wa CCM wa Chadema wasiokuwa na chama, hawaleti huduma kwa nyie wote. Wajinga ndio waliwao. Mnanifahamu? Nikiuliza hapa, nikaulizeni tu, mara yangu ya pili nafanya mkutano hapa, nikiwaulizeni nyie wananchi wa Shelui, mara ya mwisho mlisomewa mapato na matumizi ya hii kata yenu ya Shelui lini?
Haijawahi kutokea.
Lini? Lini? Mara ya mwisho mbunge wenu aliwaambia mmeletewa fedha kiasi gani kutoka serikalini kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya barabara? Amewahi kuwaambia chochote cha aina hii? Mmewahi kumuuliza hata kumuuliza? Wajinga ndio, wajinga ndio waliwao. Wanatuchakaza, wanachakaza nchi yetu. Halafu ukiuliza wamepataje, wanapata kwa wizi. Ukiuliza wamepataje, sasa mpaji Mungu. Mpaji nani? Hawasemi tumeiba, hawasemi hela iliyokuja kujenga kituo cha afya Shelui tumeipiga, ndio maana tunajenga majumba makubwa au tunatembea na magari mazuri. Hawasemi hivyo. Mpaji ni Mungu, aliyempa yeye ndiye aliyekunyima wewe, si ndivyo anavyosema? Unaambiwa.
Unazidi kuwa maskini. Ukiwa mjanja mjanja unahoji mambo, utafuatiliwa na hawa mapolisi hao. Au nasema uongo? Wanawasingizia, watakufuatilia hawa mapolisi hawa na watendaji na migambo, utakiona cha mtema kuni. Nasema uongo? Utafikiri na wao wana nafuu, utafikiri na wao hawana nafuu hata wao. Hawa askari hawa siwasemi vibaya, nasema hivi, wajinga ndio. Askari huyu atafanya kazi ya upolisi miaka 30. Anapostaafu amezeeka, hana maana tena. Amezeeka, hana maana tena. Akienda kuomba kiinua mgongo, sheria inasema alipwe kiinua mgongo. Akienda kuomba kiinua mgongo chake huyu askari anakutana na kitu kinaitwa kikokotoo. Anaenda kukokotolewa na CCM. Anaenda kukokotolewa na, kama amefanya kazi miaka 30 analipwa kiinua mgongo cha miaka 10. Alafu anaambiwa hivi, miaka 20 iliyobaki sisi tutakuwekea. Yaani tukikuachia wewe utaenda kuzilewea, alafu siku mbili utakuwa umeishiwa. Unanifahamu? Serikali ya nchi hiyo inawekea watu hela. Bwana ameshazeeka na havai uniform kama hivi, kwa hiyo hawatishi tena. Akiuliza jamani, inakuwa wewe mzee toka, tutakuletea askari. Mnanielewa? Anaondoka, amefanya kazi miaka 30, amepata kiinua mgongo cha miaka 10, anaenda kuzitumia, pengine hajajenga hata sawasawa, hata malizia, anarudi zimeisha. Jamani, ile 20 mliosema mtaniwekea, ambaye mzee toka, ambaye umemfuata hayupo, rudi mwezi ujao. Mwezi ujao anarudi, anaambiwa njoo kesho kutwa, huku nauli hana. Anapata pressure, anaanguka, anakufa. Tunaenda kula wali pilau kwenye mazishi, tunaimba Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kumbe ametwaliwa na kikokotoo. Amekufa kwa sababu ya kikokotoo. Unanielewa? Kwa hawana nafuu yoyote, hawana. Na sio mapolisi, nawatolea mfano kwa sababu wako hapa. Wangekuwa manesi hapa ningetolea mfano wa manesi. Habari ni hiyo hiyo kwa kila mfanyakazi wa nchi hii, awe daktari, awe askari, awe hakimu, awe nani, wanakufa, watakufa kwa kikokotoo cha CCM, cha Samia, cha Mwigulu Nchemba. Mwigulu si ndio waziri wa fedha? Ndio bwana kikokotoo, na yule ni mama kikokotoo. Mnanielewa? Wewe hapa, wewe mwanakijiji wa Shelui, kila siku unaangamizwa na maushuru yao. Kila kitu ni ushuru, tozo, ada, michango. Yaani umebeba gunia la misumari inayokuchoma choma ya unyang'anyi wa pesa zako kidogo ulizonazo. Hawa mapolisi na wafanyakazi wengine, magunia yao ya misumari ni makato ya mishahara yao. Juzi kuna mtu ameniletea ile kipande wanapata wakipokea mshahara. Kwenye mshahara wa shilingi 1,600,000 kwa mwezi, analipwa 600,000.
Wajinga ndio wafanyakazi wa nchi hii wote ni ombaomba, hawajui kugoma. Wafanyakazi wao wanagoma wakadai mishahara, wakaongezwa mishahara. Wakwetu ni kila tarehe 1 Mei, ombaomba, mama saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini mama. Ombaomba huwa anapewa noti, huwa anapewa vishilingi. Unaombaomba anapewa manoti mekundu, thubutu, unatumia tupiwa vile vile chekele. Na ndio wafanyakazi wa nchi walivyo. Kwa wakulima nyie ni vibuyu, hamna hata kupaliliwa, hamna kunyweshewa maji, hamna kusaidiwa chochote. Kulima ulime mwenyewe, upalilie mwenyewe, uhangaike mwenyewe, ukishavuna ya kwao. Mifugo ufuge mwenyewe, uhangaike kila kitu mwenyewe, siku unaenda mnadani ya kwao. Ndio habari ya nini? Ya nchi hii, na ndio habari ya mkoa wetu. Sasa Mungu hajasema iwe hivi. Mungu hajasema iwe, Mungu hajasema iwe hivyo. Mungu ametupa akili na maarifa na utashi ili tujitengenezee maisha mazuri kabla hatujaenda kule kwenye ambako tunaambiwa kule ni raha tu, na ukikosea vile vile unaenda kule kwenye moto usiozima. Tunatakiwa tuishi maisha mazuri sisi na watoto wetu, tuwe na maji ya kunywa safi na salama. Watoto wetu waende kwenye shule wakasomeshwe kweli shule, na shule huwa zinalipiwa na serikali. Mimi nimekaa Marekani, Marekani nchi tajiri kuliko zote dunia hii. Hakuna mtoto wa shule wa Marekani anayeenda shule isiyolipiwa na serikali, isiyolipiwa na serikali, kwa sababu kazi ya kwanza ya serikali ni kuhakikisha inaboresha maisha ya watu wake, sio inawatia umaskini kwa vikokotoo na kwa tozo na kwa michango na unyang'anyi mwingine. Watoto wetu wanakaa chini, mmesema wenyewe hapa, shule walimu mnalipia nyie. Nyie wazazi mnafahamu namna walimu wanavyotakiwa kutunzwa. Kazi ya serikali mmeibebeshwa nyie, na hakuna anayehoji na kusema hivi, mbona wakati ule, wakati wakoloni wanajenga hizi shule, mbona walikuwa wanawalipa walimu? Huu uhuru ni wa aina gani ambako shule tunajenga wenyewe, vyuo tunajenga wenyewe, walimu tunalipia wenyewe, na huku tunatozwa makodi yote haya? Basi nilikuwa nasema Mungu hajasema iwe hivyo. Haya ni mambo ya kibinadamu, na kwa sababu ni ya kibinadamu tunaweza tukayabadilisha. Tukayabadilisha kwa kutumia njia za kibinadamu, siasa. Kwa kutumia siasa. Tunapoenda kwenye uchaguzi, tunaenda kuchagua viongozi, ni siasa. Nalifahamu? Sasa tunachaguaje? Tunachaguaje? Ukienda kuchagua kwa sababu ulipewa 500 jana, unachagua kuendelea kuangamia.
Lazima umeme, si najua. Sasa msipoweka generator standby, kosa litakuwa la kwenu, sio la kina Mwigulu Nchemba. Akina Mwigulu hawataki tufanye mikutano, sawa? Tuzungumze mambo haya. Sasa nilikuwa nasema ndugu zangu, uchaguzi unavyochagua ndivyo utakavyopata. Ukichagua vibaya utapata mabaya, ukichagua vizuri utapata mazuri. Kwa hapa Shelui, naombeni niambie wazee wangu na ndugu zangu wa hapa, mmewahi kuwa na mwenyekiti wa kijiji asiyekuwa wa CCM? Mmewahi kuwa na hivyo? Mmewahi kuwa na diwani asiyekuwa wa CCM? Mmewahi kuwa na mbunge asiyekuwa wa CCM? Mmewahi kuwa na DC asiyekuwa wa CCM? Mtendaji wa kata asiyekuwa wa CCM? Rais asiyekuwa wa CCM? Wametawala miaka yote, miaka yote. Kama kuna mabaya kwenye maisha yenu, ikida sisi jimboni kwangu tulichagua kwenye vijiji 50 vya jimbo la Singida Mashariki, tuliwaondoa CCM kwenye vijiji 47, tuliwachia hivi mwaka 2014. Migambo walienda kutafuta mashamba ya kulima. Miaka yote walikuwa wanalimia kwenye nini? Mazizi ya watu. Ilibidi wakatafuteni, na watendaji wa vijiji walikimbia wote kwa sababu wanaishi kwa unyang'anyi wa mali za wananchi. Kwa sababu wanaishi kwa unyang'anyi wa mali za wananchi. Tulikomesha na tuliondoa mageti ya mazao kila mahali. Leo nimetoka Singida mjini, nimepita njia ya Kaselia mpaka kufika hapo Misigiri, nimehesabu mageti ya ushuru wa mazao, mageti 6. Kote huko ni unyonyaji mtupu. Sisi tulifuta kijiji chenu kwa sababu hana migambo atakao kuja nao kuwasumbueni. Sisi hatuamini kwenye kuchangisha changisha wananchi au wizi wizi huu. Mkichagua diwani bora kabisa, kwa sababu diwani ni mwenyekiti wa ile kitu anaita ODC, kamati ya maendeleo ya kata. Magendo yote ya michango na tozo na ushuru na nini yanaanzia kwenye ODC. Ukiwa na diwani wa Chadema ndiye mwenyekiti wa ODC, nani atapeleka hoja ya kuwanyang'anyeni nyie mambo vitu vyenu? Ukichagua mbunge umaliza kazi jimboni. Nilichaguliwa, nilikuwa na diwani mmoja nilipochaguliwa mara ya kwanza. Mara ya pili nilipata madiwani 13. Nilipochaguliwa mbunge na diwani wangu mmoja, nilipita jimbo zima nikaambia wananchi, atakaye kudai ushuru au kodi au kitu gani, mwambie kazungumze na mbunge kwanza. Kaongee na mbunge kwanza. Mkimalizana na mbunge ndio uje. Mnafahamu? Tulimaliza ukandamizaji kwa sababu ya kura ya wananchi. Na nyie mnaweza. Na nyie mna, kama Singida Mashariki Wanyaturu wale wanaweza, na nyie mnaweza. Ni kujipanga tu na kuwa serious kwenye kazi. Kwa hiyo kwa mwaka huu kama mnataka, nimesema, maanake inaweza kuwa nazungumza hamtaki, mnakubali muendelee kuwa mibuyu ya kina Mwigulu Nchemba isiyohitaji kupaliliwa. Kama mnataka, tunaanza na mwezi wa 10 kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji.
Hakikisha umeweka wagombea katika nafasi zote zinazogombewa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, na mwapigie kampeni na mhakikishe wanashinda, na wakishinda mlinde kura, kwa sababu msipozilinda wataziiba. Mnanielewa ndugu zangu? Na nyie mapolisi, na nyie msaidie, na nyie msiposaidia kikokotoo kinawasubiri. Kila ni malipizi, mtalipa kikokotoo. Mnanielewa ndugu zangu? Tukimalizana na vijiji na mitaa na vitongoji mwaka huu mwezi wa 10, tunajipanga kwa 2025 mwaka ujao. Na hiyo mwaka 2025 inaanza mwaka huu, kwa sababu tume imesema wanaanza kuandikisha wapiga kura mwezi ujao nafikiri. Hakikisheni nyie ambao hamna vile viparata vya kupigia kura mnavipata. Usipokuwa na kadi ya mpiga kura hutashiriki kwenye hii kazi ya kujikomboa. Kwa tume itakapokuja mkajiandikishe ili tujipange kwa kazi kubwa ya mwaka ujao. Tutengeneze mkakati wa kumalizana na diwani wa Shelui. Tutengeneze mkakati wa kumalizana na Mwigulu Nchemba. Tutengeneze mkakati wa kumalizana na huyu mama alizokwisha tengeneza. Yesu ndiye aliyesema kila mtu aibe kwa urefu wa kamba yake. Kwa mtendaji wa kijiji anakula kwa urefu wa kamba yake, na diwani, na mtendaji wa kata, na mbunge, na DC, na waziri, na rais. Sasa fikiria kamba ya rais ni ndefu namna gani? Tumebaki tutengeneze mkakati wa kumrudisha huyu mama kwao Kizimkazi Zanzibar. Mnanielewa? Na mvua itanyesha tu. Tukimrudisha Kizimkazi, Mwenyezi Mungu atashusha baraka zake tu. Hawatuletei mvua, hawatulimii mashamba yetu, hawatulishi. Tukimalizana nao maisha yataendelea, maisha yatakuwa bora zaidi, kwa sababu tutaondokana na hivi vikokotoo vitakavyowaua maaskari wetu na wafanyakazi wetu, na vitatuondolea huu utitiri wa unyonyaji mnaofanyiwa wananchi wa Shelui na wananchi wa Singida hii. Mnanipata jamani? Mmenielewa? Mmenipata sawa sawa? Kwa hiyo naomba nimalizie, mkapumzike na nyie, najua mmesubiri. Naomba nimalizie. Na nimalizie kwa kusema hivi, hii kazi sio lele mama. Hii kazi sio lele mama. Hii kazi sio rahisi. Hii kazi inahitaji tuwe majasiri, tusiogope. Wanaambia wewe tutakuua. Nani ambaye hatakufa? Nani anayejua siku au saa yake? Nani anayejua? Hiyo gari yangu mnaiona? Ina matundu 32 ya risasi. 30 na ambayo unaweza ukayahesabu kia nani? Yako 32. Yako wala hatuyazibu. 16 zilinipata. Si bado nadunda? Si bado nipo? Hujui siku wala saa. Usihofu, usihofu usichokijua. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Kwa mtu asiwababaishe kama wewe tutakuwa. Hamna, kwani wewe utakufa? Tusikubali kutishwa. Tusikubali kudanganywa danganywa. Tusikubali kupewa vihela, virushwa rushwa. Yeyote anayekupa rushwa, yeyote, nasema yeyote anayekupa rushwa, huyo ni adui yako, huyo sio rafiki yako, kwa sababu anakupa rushwa ili aje akulipishe mara 100 ya hicho alichokupa. Rushwa ni adui ya haki.
Na nyie mnasoma maandiko yanasema haki huinua, haki huinua, haki huinua taifa. Haijaandikwa kwamba rushwa huinua taifa. Haki huinua. Kwa ili taifa letu liinuke, tunahitaji kutendeana haki. Sawa sawa. Kwa hiyo tujipange kwa ajili ya mwaka huu mwezi wa 10, vijiji, vitongoji, mitaa, na kwa ajili ya kubwa yake ya mwaka ujao. Tukijipanga vizuri tutafanikiwa. Mnanifahamu jamani? Basi mimi nawashukuruni. Nawashukuruni kwa sababu tumekutana tena. Mwaka jana nilipita hapa tukifanya mkutano sawa sawa, lakini niliwaahidi kwamba nitarudi kuja kufanya mkutano hapa. Na leo tumeanza ziara ya mkoa wetu wa Singida. Tutakuwa Singida hii kwa wiki 3 kuzungumza haya na wananchi wetu. Tumeanzia kwenu kwa sababu ni muhimu tuanzie huku ambako inaelekea ni pagumu kweli kweli. Yaani hili ndio jimbo la waziri wa fedha, ndio barabara hizo. Ndio maana tumeanzia huku na tutakuwa hapa, tumeanzia leo hapa, kesho tutakuwa bado Iramba Magharibi, kesho kutwa tunaenda Mkalama, tutakaa siku 2, tutaenda Singida Kaskazini, tutaenda Singida Magharibi, tutaenda kwetu Ikungi, tutaenda Manyoni. Ndani ya wiki 3 tutakuwa tumezungumza na wananchi wa mkoa huu, na ujumbe wangu ni huo niliowaambieni: tusikubali umaskini wa kutengenezewa na tusikubali ujinga.